Sisi ni watumishi wanawake katika huduma tano, na tunaposema huduma tano zinaanza na mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu. Mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu. Hizi ndizo ambazo ni huduma tano, na kuna kusudi la hizi huduma tano ni kujenga mwili wa Kristo, ni kukamilisha mwili wa Kristo uweze kufanya kazi. Lakini hatuwezi kusahau huduma nyingine, huduma nyingine ya uimbaji. Waimbaji na wenyewe wapo ndani ya huduma tano. Haleluya! Waimbaji ni wahubiri, waimbaji ni wainjilisti, waimbaji ni walimu. Haleluya! Wanapoimba kuna watu wanaponywa. Hata na sisi watumishi tunapopita katika kuchoka, tunapofika mahali unahitaji utulivu, ili upate utulivu, ili upate mpenyo. Haleluya! Ili uone mpenyo na milango ikifunguka, lazima uzisikilize kwanza sauti za waimbaji. Amen. Kwa hiyo
Amina.
kwa sababu nataka hata kila mmoja wetu aliyoko mahali hapa kwa huduma ambayo Mungu ameiweka ndani mwake ajione na yeye ni wa muhimu katika hizi huduma tano, ajione na yeye ni wa thamani, kwa sababu huduma ya kitume pia imezaliwa kwa maombi.
Hallelujah. Amina. Yes. Mm-hmm.
Huduma ya kinabii imezaliwa kwa maombi.
Oh, yes.
Huduma ya uinjilisti imezaliwa kwa maombi.
Oh, yes.
Huduma ya uchungaji imezaliwa kwa maombi.
Oh, yes.
Huduma ya ualimu imezaliwa kwa maombi.
Oh, yes.
Kwa hiyo hata wana maombi ni wa muhimu, maana wana maombi ni msingi.
Ndio. Yes. Kabisa.
Haleluya!
Amina.
Hawaonekani, lakini ni msingi usioonekana.
Mm. Yes.
Kwa hiyo kama uko mahali hapa ambaye ni muombaji, kumbuka na wewe ni wa muhimu katika hizi huduma tano.
Hallelujah. Oh, yes. Mm-hmm.
Amen.
Amen.
Kama vile ambavyo alivyozungumza mtumishi wa Mungu, jina langu ninaitwa Bishop Dr. Rachel Damson Rintu Kaporopolo. Ni mwanzilishi wa kanisa la The Living Gospel World Mission hapa Tanzania. Kwa hiyo namshukuru Mungu na nimeambatana na watumishi wa Mungu pamoja na amen, na watendakazi wa Mungu. Hebu simameni mpunge mkono hapo mlipo, hawa ambao walikuwa naimba hapa
Wow. Hallelujah.
nimeongozana nao, na ninataka sasa kwenda moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Haleluya, kuhusiana na huduma ya mwanamke, utumishi wa mwanamke. Na ninaamini ya kwamba unajua siku zote ukitaka kuona mguso wa kimungu, kuwa makini kwa kusikiliza sauti ya Mungu. Sikiliza sauti, na sauti ya Mungu kupitia sauti ya mtumishi. Sauti ya Mungu kupitia sauti ya mtumishi. Na unaposikiliza sauti ya Mungu na ukaufungua moyo wako na ukamwachilia Bwana anene nao, maana sauti ya Mungu ni mbegu, na mbegu inadondoka ndani ya udongo mzuri ambao ni moyo. Ni mbegu yenye kiini, ni mbegu inayodondoka wakati wa majira, ni mbegu inayodondoka kwenye udongo wenye rutuba. Ninapenda kukwambia kwamba kuna kitu cha tofauti utaondoka nacho mahali hapa. Amen. Utaondoka nacho mahali hapa, kwa sababu tunapotaka Mungu atuhamishe mahali ambapo tulipo, atupeleke katika viwango vingine, hatuangalii sura ya mtu, hatuangalii umbo la mtu, Hatuangalii amevaa nini, hatuangalii cheo chake, bali tunaangalia kwamba huyu ni Mungu anasema na mimi wakati huu. Na ndivyo ambavyo hata mimi katika maisha yangu nilipokuwa nikiingia katika ibada, na hata hapo wakati nimekaa, nikamwambia Bwana, leo unaenda kusema nami kupitia watumishi wako. Leo Mungu unaenda kunigusa. Leo Mungu unaenda kunipa hatua nyingine. Leo Mungu unaenda kunifanya kuwa mpya. Leo Mungu unaenda kunipa mafunuo mapya. Yaani nimejiandaa na nimeandaa moyo wangu kwa ajili ya mabadiliko. Haleluya. Sauti ya Mungu siku zote, siku zote tulitii. Unajua nalipenda sana hili jina, hili jina la BACCT, tunapolianzia Born Again Charismatic Councillor of Tanzania. Haleluya. Born Again Charismatic Councillor of Tanzania, ya kwamba ni kuzaliwa mara ya pili. Amen. Ni kuzaliwa mara ya pili. Hilo la kwanza kwanza, hili tu la kuzaliwa, ina maana kwamba tunaposema mtumishi wa aina yoyote, ninazungumza namna hii, ninamaanisha, maana nimeona watumishi wanatumika, lakini wengine hawajazaliwa mara ya pili, hawajazaliwa mara ya pili. Wanayajua maandiko, wanayafahamu maandiko, lakini hawajazaliwa, hawajabadilishwa, hawajaokolewa, hawajakombolewa. Lakini tunaposema habari ya BACCT ni kuzaliwa mara ya pili. Kwa namna hiyo sasa, mtu aliyezaliwa mara ya pili siku zote ni mtii, ni mtii kwa kiongozi, ni mtii kwa yule ambaye aliyemuita. Yesu wakati huu sasa anataka kupaa, ameita wanafunzi wake. Unajua wakati huo Yesu alikuwa na makutano mengi, alikuwa na watu 70, alikuwa na watu 12, alikuwa na watu watatu, alikuwa na mwanafunzi mmoja. Lakini sasa anawaambia baada ya kufufuka amewatokea siku 40, na sasa anataka kupaa ili kusudi aachilie ile nguvu, aachilie ile uwezo wa kuweza kuwawezesha kuifanya ile kazi na ile kusudi ambalo Mungu alilomwitia Kristo, kusudi lile ambalo Kristo alilokuja hapa duniani. Kwa hiyo anawaambia lazima muende Yerusalemu. Ina maana wanaacha mambo yao, hakuna kurudi nyumbani, hakuna kufanya chochote, hakuna kulima, hakuna biashara, hakuna shughuli yoyote. Wanarudi Yerusalemu, wanaenda kusubiri Yerusalemu, wanaenda kukaa Yerusalemu. Yaani Yerusalemu ndiko ambako kunaenda kuzaliwa utumishi, kunaenda kuzaliwa wito, kunaenda kuzaliwa nguvu za Mungu, kunaenda kuzaliwa maono, kunaenda kuzaliwa mafunuo, kunaenda kuzaliwa utayari, kunaenda kuzaliwa kuwezeshwa Yerusalemu. Haleluya! Na sasa kama watumishi ukiitwa, wewe uliyeitwa katika ile nafasi ulio nayo, uliyeitwa na Kristo kwenye nafasi ambayo Bwana amekuweka, ikiwa ni nafasi ya kutoa, ikiwa nafasi ya kuwajenga watu, ikiwa nafasi ya utume, ikiwa nafasi ya uchungaji, ya unabii, ikiwa nafasi ya uimbaji, ikiwa nafasi ya uombaji, ikiwa nafasi ya uinjilisti, ikiwa nafasi ya ualimu, wewe ambao uliyeitwa ili kusudi kazi yako iweze kusimama na uone kazi yako inaenda mbele na uone Mungu anatembea na wewe, lazima uwe na muda wakati mwingine wa kuacha yote, yaani kazi ya Mungu iweze kukua na pia kutumika, kuonekana, inahitaji muda wako, inahitaji wakati wako, inahitaji nafasi yako, pamoja na maisha tuliyo nayo duniani ya kulima, ya kufanya kazi, ya biashara, ya ufugaji, lakini katika wito huu wa kimungu tunahitaji kuwa na muda na Bwana, kwa sababu hawa ilibidi waketi ili kusudi waweze kuwa na muda na Mungu, kusudi Na Mungu, shauku na Mungu. Kuna kitu ambacho walikuwa wanakitarajia, walisikia, wakaamini bila kuona, wakayaamini maneno bila kuona, na walipoyaamini bila kuona, wakachukua hatua, wakangoja, na siku ilipowadia, tunaposoma katika hiki kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza, ambao bado anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Si tu nguvu za kunena kwa lugha, haleluya, sio nguvu za kusema, ni nguvu za kutumika. Haleluya, ni nguvu za kukufanya ufanye yale ambayo huwezi kuyafanya kwa akili zako, kwa ufahamu wako huwezi. Ile nguvu ndiyo ambayo inakuwezesha.